Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi sasa kwenye mada yetu ya pili. Sasa tunaingia kwa fujo na hasira na vichekesho zaidi hapa.
Una hasira? Hasira gani sasa?
Ni changamka kama niongea malimao.
Haya, tuambie basi Masai.
Mada yetu ya pili nasema hivi: je, watu wazima wanatilia maanani elimu kuliko vijana?
Hicho ndio kilichokuwa kinakusababisha ufikirie?
Mpaka nikapata samu.
Eh? Sijui wewe unafikiriaje? Hebu tuambie.
Hapa Tanzania kumekuwa na wazee ambao ongezeko la wazee wanaojiandikisha kwenda kusoma upya elimu ya msingi, tena wengine wenye umri miaka 72.
Nzuri sana.
Na hata kule Kenya kumekuwa na ongezeko hilo, tabia hiyo ya wazee kujiandikisha kusoma, wanarudi upya. Wakiulizwa wanasema hivi, hapo zamani enzi yao wakati wakiwa wadogo walikosa nani, wazazi wao hawakuwasomesha, hawakuweza kuwalipia ada ya kusoma. Sasa hivi kwa kuwa elimu ni bure, wanarudi sasa kwa nguvu, sasa nguvu mpya hiyo,
Safi hiyo. Hiyo nzuri, inaleta motisha, inatupa matumaini.
yani wanajirenew maisha yao, wanarudi upya kwenye elimu tena. Sasa sijui mnazungumzia vipi mtazamo huo, mwanafunzi wewe?
Hebu muulize mwanafunzi huyu. Eh,
Wazee wanaona umuhimu wa elimu wakati watoto wa shuleni wanachezea elimu. Ndio maana nilipoangalia BBC nikamwona mbibi mwenye miaka 100 amerudi shule, anaanza kusoma darasa la kwanza, anasoma na wale watoto. Kasema elimu ina umuhimu sana katika maisha yetu, kwa hiyo lazima tupate elimu, na kwa sababu sasa hivi serikali elimu ni bure, gharama labda ni kununua uniform na madaftari.
Mfumo huu wa wazee kurudi shule upya, kuingia kujiandikisha shule, elimu ya shule ya msingi unaashiria nini labda mheshimiwa hapo?
Hii inaashiria kwamba ni kweli dunia tulionayo sasa hivi ni dunia ya utandawazi, maana wazee wameona jinsi ambavyo utandawazi ulivyotapakaa na ulivyoenea, na wamegundua kwamba hii system ya utandawazi inawabagua wao, inawaacha pembeni. Kwa wakajiona ili na wao warudi kwenye mfumo sasa tulionao sasa, ni bora warudi shuleni, maana enzi zao haya mambo mengi tulionao sasa hivi yanayohitaji elimu angalau kidogo hayakuwepo. Kwa hiyo enzi hizo, enzi zao, hata kama hauna elimu hakuna ulichopungukiwa.
Sasa hivi
Lakini kwa sasa hivi kama hauna elimu, kwa mfano, hata kama ukisema ni mzee, hata ni umri lika kubwa kidogo, ujiunge mfano mdogo tu hata na Facebook, kuna maneno kwanza anaweza akakushinda, hata pok utashindwa kuelewa manake pok ndo nini sasa.
kuna WhatsApp.
Kwa hiyo utaona, lakini ukiangalia mtoto wako form 2 form 1 maneno anaelewa na anajua hapa nifanye nini. Kuna wazee kwenye simu hawajui hata maana ya delete.
kijana pale.
Kijana pale, tupe mtazamo wako. Inaashiria nini huu mfumo wa wazee sasa hivi kurudi kujiandikisha elimu ya shule ya msingi
Inatuonyesha kwamba wazee na wenyewe wameona kwamba wao wapo nyuma na maisha yanaenda sasa hivi, maisha yaliopo wao na maisha yanaenda sasa hivi ni tofauti. Kwa sababu kujaribu kuangalia sasa hivi hata ukienda mfano mijini, huwezi kuwa unauliza tu, kuna sehemu kuna vibao vinakuelekeza. Ukiwa hujui kusoma lazima kila kitu utauliza, kwamba kila mtu lazima akwambie wewe ndio utaweza kufanya. Pia siku hizi tunatumia simu za mkononi. Uko kijijini mwanao kakutumia message lazima uende kwa jirani, uende kaombe kwamba naomba nisomewe message. Unataka labda yani chochote sasa hivi ukitaka kutumia lazima kidogo angalau uwe na elimu kidogo, uwe unajua kusoma na kuandika.
Juzi juzi nilikuwa naongea na kaka mmoja akaniambia, anaenda kwenye graduation ya babake. Nikamwambia, vizuri. Akasema babangu ana miaka 68 kamaliza degree. Sasa hiyo inatuletea nini hasa kwa wanafunzi, nyinyi wanafunzi? Baba wa miaka 68 kamaliza degree yake. Hii inakupa nini ndani yako? Imeweka mbegu ya aina gani ndani yako? Dada pale.
Kwa mimi inanipa changamoto ya kujitahidi, inanipa changamoto ya kusoma kwa bidii ili baadaye niendelee zaidi.
ili ulipe kisasi?
Sasa kama nisiposoma sasa hivi nikifeli, baadaye ndo nitakuwa na mwamko kwamba nisome tena. Wakati nimechezea huku, badala huku ndo ningejitahidi ili niendelee mbele, nitarudi tena nyuma. Kwa hiyo hii hapa inanipa sana changamoto ili niendelee kusoma zaidi na zaidi ili niwe juu, nisirudi nyuma.
Sisi binadamu tuna tabia moja, tukikaa sehemu moja huwa tuna huruka moja. Ina maana hata yule mzee akiwa darasani atakuwa na huruka ya kitoto kama wale alionao, kwa hiyo wataendana sawa tu katika masomo yao.
Mimi nikafikiri nikasema, sasa kama unaweza ukawa kiranja hivi na umri wako umeenda, kuna haja gani ya kusoma sasa hivi? Eti kuna haja? Si baadaye utamalizia tu.
Wazee ambao wanarudi tena shule, hii ni changamoto kubwa.
Changamoto.
Yaani naweza nikasema kwamba ni swala zuri kwa mzee, kwa sababu unakuta mwingine alikuwa labda maisha vijijini, Kafika darasa la tatu, baba hana hela, kamuozesha. Ushaona?
Tunateremsha watu, alafu mada yetu inaendelea. Tunaomba usibonyeze remote kwenda pahala ingine, hapo hapa Star TV. Baada ya kuteremsha watu, tumepakia watu tena na mada yetu inaendelea kama kawaida.
Mfumo wa Kiafrika ni tofauti na mfumo wa wenzetu wazungu. Wenzetu wa Afrika wanaiga wazungu. Unasikia? Wazungu kwa sababu wazungu wenyewe yeye anasoma kwa mambo yake ya shughuli zake, si kwa ajili ya kutafuta kazi. Lakini Afrika tunasoma ili tupate kazi, ndio matatizo. Unaelewa? Lakini nieleze tu kwamba kwa sasa hivi elimu tuachie vijana. Kwa mfano mimi niko above 50, sawa? Natakiwa nisomeshe wanangu. Kwa maana fungu lile ambalo ningejitengea kwa ajili ya kujisomesha, nisomeshe wanangu. Kwa sababu kipato cha serikali au mtumishi wa serikali au kwingine kokote kule ni kidogo.
Mkiona tunatoa tunatabasamu hivi, tunaonesa meno, mnajua tu ni nini. Twendeni kule tukacheke bwana we.
Ah.
Nimeona leo nije nijitulize huku uani kidogo huku.
Shikamoo.
Marhaba mjukuu wangu. We ndio jembe bwana.
Mi sio jembe, mi mpini.
Ah, basi mimi nitakuwa jembe babu yako.
Ah, kwa hiyo wewe ndio jembe.
Ehe.
Sababu mi bwana barua hapa, naomba nisomee.
Ehe. Sasa mjukuu wangu, hali hii mpaka lini? Nilishakwambia ujiunge, usome shule, elimu ya watu wazima. Mimi babu yako nimesoma nikiwa mdogo mpaka leo hii bado naendelea kusoma.
Asa usinisimange, nisomee babu.
Si kwamba nakusimanga mjukuu wangu, nakwambia ukweli.
Hii hapa.
Haya, twende kwenye. Mambo vipi baby? Nataka ufanye mpango unioe tuishi wote, lakini sitopenda kuishi na huyo babu yako. Naomba umfukuze au nikija mimi Jumapili nije nijipikilishe, halafu kwenye sahani ya chakula chake tumwekee sumu
Aya.
afe. Simpendi babu yako.
Aya.
Asante baby, nakupenda.
Nigie barua.
Angalia sasa mambo unaenda kuyavuruga sasa hivi.
Naenda kulima, naenda kilima hewa kupunga hewa.
Usome mjukuu, nishakwambia usome mjukuu wangu.
Naenda kilima hewa kupunga hewa.
Tunarudi, tunajaribu kukunja sura lakini inanyoroka yenyewe. Tunashindwa, kichekesho sio mchezo. Tunasaa cheka sasa. Sasa mada yetu inaendelea, tutazame kwa pamoja.
Kwa sababu wale watoto wanaochanganyika nao, kwanza, jambo la kwanza watamshangaa babu. Huyu babu kakosa nini au imekuwaje kurudi darasani? Japo babu kichwani mwake ana mawazo yake ama malengo yake. Sasa mimi ninachoona ni kwamba yule babu atapoteza wale watoto wakiwa darasani pamoja. Kwa sababu jambo la kwanza watamshangaa babu. Huyu babu imekuwaje arudi kusoma na sisi? Kakosa nini? Leo huyu kama ulivyosema Masai, nanunua ubuyu watoto saa 4 ile, babu inavuta ugoro.
Yeah.
Nini kifanyike?
Sana sana serikali itengeneze ushirikiano. Kwa mfano kama nyinyi mmekuwa ma private labda na tunakupitia matangazo kama haya, lakini serikali iwe yani kuwe na kitu kama jumuiya kwa pamoja kuwatangazia wananchi kwa namna ya magazeti. Na huko nyuma kulikuwa na kitu fulani kinaitwa elimu ya MEMKWA, elimu ya watu wazima hii.
Cha kufanyika ndio kama hivi nyinyi mnavyofanya, yaani kwamba mshirikiane na serikali kwamba kueneza ujumbe huu ili kwamba kila mtu afahamu nini umuhimu wa elimu, kwa sababu sasa hivi dunia inahitaji elimu. Sio kwamba elimu lazima upate kazi, hata kwamba kuna baadhi ya vyombo vya duniani vinahitaji elimu.
Wengi wameongea kuhusiana na hii mada ya pili, nafikiri unasikia kuhusu wazee kurudi shuleni. Sasa kuna wale ambao walishakata tamaa, akakaa mtu akasema yeye anasoma mpaka ya saba na ndugu yake akasoma mpaka la saba, wakachanganya ikawa form 4, wakaacha shule wakakaa. Ile ni matatizo ile.
Walichanganya kwa sababu huyu darasa saba na huyu darasa saba.
Ndio. Sasa wazee kurudi kule ni sawa sawa tu, waendelee kukamua wamalizie, kwa sababu sasa hivi kuna mambo ya simu hizi za kubonyeza bonyeza, unaweza ukashindwa kuingia hata Facebook. Unatazama Facebook, kuna wazee wapo kule wanajazana tu,
Si na wenyewe wanataka kuwa updated jamani, waache.
ndio wanaenda na wakati.
Mzee Masai nilifurahi alichosema kwa sababu yeye kama kasama up, kama kajumlisha yote. Amesema kwamba inawezekana hawa wazee wanavyoamua kurudi shule wanatafuta ile tu elimu ya msingi. Sasa amesema kwamba hapo zamani kulikuwa kuna elimu ambayo kuanzia darasa la kwanza wanawafundisha Mtu anayetoka akimaliza darasa la mpaka darasa la saba anakuwa anajua kitu fulani, lakini elimu ya sasa hivi mtoto wa darasa la saba tumeona kabisa kwamba watoto wa darasa la saba hawajui hata kuandika. Umeona?
Kama geleni, anatoka kama geleni.
Sasa inaelekea hawa wazee wakikumbuka zamani, wanajua kwamba fikra zao ziko bado kwenye zamani. Wanajua kwamba nikienda darasa la kwanza mpaka nikimaliza darasa la saba nitakuwa nimetoka hapa na ujuzi fulani. Sasa mzee pale kaomba serikali labda irudishe ule mfumo ili hata hawa wazee wapate kuwa na ile tu elimu ya msingi, wakitoka pale wanakuwa na kaujuzi fulani, wawe na kitu cha kufanya.
Ndio.
Basi
Ndio. Nao kidogo wawe na mambo wajiongezee material.
Basi kama ndio hivyo, sasa hivi ni wakati ule wa Buzz Pops. Twendeni huko mitaani tukamsikilize leo Shabani ana nini la kutueleza katika Buzz Pops.
Karibuni wa Tanzania kwenye Minibuzz Buzz Pop. Leo hii Minibuzz tupo hapa Dar es Salaam na mada yetu ijayo, hivi kupiga stori inasaidia kupunguza msongo wa mawazo? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya wananchi.
Ndio. Unapunguza mawazo mnapokaa watu watatu wanne, kila mtu anapiga mazungumzo yake. Kwa hiyo kuna mazungumzo mengine ya kuchekesha, mengine ya kuuzi.
Kupiga stori ni ukosefu wa kazi.
Kupiga stori kunachangia kupunguza msongo wa mawazo.
Inazidisha mawazo mengine tofauti. Wewe unakuwa na mawazo haya, unakuwa na mawazo ukiyashika yote hapa yanakuwa tofauti, yanakupotosha.
Unapokuwa na wenzako mnaweza mkawa mna share idea, hatimaye unaweza ukashangaa mawazo kidogo yanapungua.
Sasa pale unapocheka basi zile stress ulikuwa unaziwaza nyuma huko, kwa saa ile kwanza unakuwa huna.
Na hiyo ndio ilikopo Buzz Pops. Sasa hivi kitu gani kinaendelea Masai?
Sisi tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook na YouTube. Kama unataka sisi kutupata kwenye Facebook, unaingia unaandika tu pale Minibuzz Tanzania. Ona yule anatoa sababu. Hiyo Minibuzz Tanzania unatupata pale, unatoa comment, unaandika mada yako, tunashirikiana wote kwa pamoja kuchangia hoja pale. Na kwa wale ambao mnakuwa mmechelewa kutazama kipindi kwa sababu ya pilika pilika ya maisha, ukija tu unabonyeza hata kwenye simu yako ya mkononi, unaingia YouTube pale unaandika Minibuzz Tanzania.
Yeah.
Utatazama kipindi yote we kwa raha zako mwenyewe. Kwa leo kwa pamoja tumemaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.